Paula ameachia kichambo kizito ama dongo kwenda kwa wale wote ambao wana kiherehere na Valentine. Unafahamu mwezi wa pili unakaribia, na mwezi wa pili ni mwezi wa wapendanao kuanzia ile tarehe 1 mpaka tarehe 14 ile maadhimisho ya siku yenyewe. Lakini mwezi wa pili wote watu wengi sana huwa wana jambo lao. Of course ule mwezi watu wa kuchumbiana wanachumbiana, ule mwezi watu wa kuwaposti wapenzi wao wanawaposti, yani ule mwezi unakuwaga na mambo mengi sana. Na kama unakumbuka vizuri, hata tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka jana ndio siku ambayo tulifahamu rasmi kwamba Paula na Rayvanny wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi mara tu baada ya Rayvanny kuvujisha zile picha ama kuposti yale mapicha wakiitana my darling na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mpaka mwezi wa pili huu, ina maana penzi lao lingeweza kufikisha mwaka mmoja, na pengine walikuwa hawajaanza mwezi huo. Mara nyingi sana huwa anasema labda tu waliamua kuexpose katika mwezi huo wa pili, lakini labda walianza Januari huko Disemba ya mwaka 2020, hatuwezi kujua. Lakini sasa hivi kile ambacho kinaendelea ni kwamba wawili hawa wako pamoja. Je, ni kweli ama tu wameamua kupumzika kidogo kwenye mitandao, of course kuhusiana na wao wenyewe binafsi, mpaka siku ile ya Valentine tena ndo waanze kuamshaamsha. Sasa alichokifanya Paula ni kitu gani? Kupitia Insta story yake kuna meme fulani ambayo ameiposti. Wengine wanasema ni kama dongo hivi kwenda kwa Fayma, lakini sio Fayma peke yake, bali wale watu wote ambao wamekuwa na kiherehere wakati Valentine hata haiwahusu wao. Ametoa umri wa wale ambao wanatakiwa ama Valentine inawahusu, huku wengine kama enti umri wako ni kuanzia miaka 21 na kuendelea juu, kwa maana kwamba 21, 22, 23 mpaka 200 huko, basi wewe Valentine haikuhusu, wewe ni shangazi, usubiri tu siku ya wanawake duniani. Jamani, Paula ni mgomvi hatari. Hivi ngoja niulize jamani, Valentine Day ni siku ya watu wote ama ni siku ya wapendanao tu ama ina umri? Sababu Paula kuna jambo lingine ambalo limelianzisha hapa, huku wengine wakiweka ni kama siku maalum tu kwa ajili ya wapenzi, while ni siku ambayo unaweza ukaifanya kwa yoyote ule ambaye unampenda, aidha ni wazazi wako, aidha ni ndugu zako, aidha ni wadogo zako, aidha hivyo, sio maalum tu kwa ajili ya wapenzi. Sasa alichokifanya yeye Paula kupitia Insta story yake, alishare meme iliyoandikwa Valentine's Day ni ya wadada kuanzia miaka 21 kushuka chini, ukizidi hapo we subiri siku ya wanawake duniani. Sijui umemsikia, ngoja nirudie tena. Valentine's Day ni ya wadada kuanzia miaka 21 kushuka chini, ukizidi hapo we subiri siku ya wanawake duniani. Alafu akamaliza hivyo kwa kucheka kweli kweli. Watu kamwambia, wewe Paula, wewe mbona unataka madongo? Na ni kweli watu wamepaniki kweli kweli. Wale ambao umri tayari ushaenda wanaanza kumwambia, wanaanza kumuona yani huyu mkorofi kweli, wanaanza kumuona Paula mkorofi, wamemshushia povu binti wa watu mpaka basi. Of course Paula anaringa kwa sababu unafahamu mwaka huu yeye ndo anatimiza miaka 20. Mwezi wa ngapi vile ndo birthday yake Paula? Yani tuseme ndo alikuwa, yani mwaka jana alikuwa na miaka 10 na ngapi? 19. Kwa mwaka huu ndo anaingia kwenye 2020 hivi. Kwa hiyo hata Valentine hapo kwenye umri huo alioweka miaka 21 kushuka chini, basi na yeye yupo kwenye kundi hilo. Haya wenzangu, na sie Paula anatuambia Valentine Day haituhusu. Ni kwa nini nimesema huenda ikawa dongo kwa Fayma? Fayma siku za hivi karibuni amekuwa akizungumzia sana Valentines, huku akijipanga kweli kweli hata kwa habari ya photoshoots, yani maandalizi nini, kupiga photoshoot kwa ajili ya Valentine nini. Kwa mara tu baada ya Paula kusema hivi, watu wakasema huyu amempa dongo Fayma kwa sababu Fayma umri umeenda yule, sio miaka 24, sio 23, sio 25, na nafikiri ni kuanzia 25 kwenda juu, kwa sidhani kama ni chini ya 25. Kwa hiyo ule umri ambao Paula ameweka pale 21 kushuka chini, Fayma hako nao, yani hayuko na umri huo. Ina maana eti yeye asubiri tu hiyo siku ya Valentine, I mean asubiri tu siku ya wanawake duniani, hii haimuhusu, kwa apunguze kabisa kiherehere. Jamani, hili dongo kwa kweli lazima tu uumie yoyote yule ambaye litakaye kugusa. Ina maana kweli mimi Valentine hainihusu. Watu ndo wanauliza kitu kama hiko, huku wengine wakimwambia Paula kwamba wewe, kwamba hilo dongo hilo ni la mama yako. Nakumbuka mwaka jana miezi kama hii, tarehe kama hii, hizi ndo penzi la Harmonize na Kajala lilikuwa limesheheni kweli kweli. Mambo yalikuwa ni mazito, na hata kwenye Valentine ile makopa kopa walienda hadi vacation, unajua Harmonize pamoja na Kajala. Sasa wanamwambia Paula kwamba wewe mbona kama unamtusi mama yako. Kipindi kile mama yako kwani alikuwa na umri gani? Alikuwa na miaka 20 pale, au kwa sababu sasa hivi hayuko na nanili na Harmonize ndio maana wanasema hivyo. Na maana hata mama yako akicelebrate hii Valentine itakuwa ni shida, ama utamuona kama yeye yani ameingilia mambo ya watu. Of course watu wengi sana wanasema Fayma kwa namna ambavyo anaisubiri kwa hamu hii Valentine, huenda kuna jambo. Kama nilivyokuambia awali, Valentine ni siku ambayo watu wengi sana huwa wanaisubiri kwa hamu, kwa sababu kuna wengine wana vitu vyao. Mfano Diamond Platnumz anapendaga sana kuitumia siku ya Valentine hii kwa matukio yake binafsi, japokuwa mengi ambayo alikuwa akitu promise kwamba atafanya siku ya Valentines miaka ya nyuma kama 2019, 2020 hakuweza kuvifanya. Yani alikuwa anatu promise kwamba Valentine Day mwaka huu nafunga ndoa, lakini zikapita bila ndoa. Tukuona ndoa ya Tanasha wala ndoa ya nani, lakini hizi siku huwa anazipania kweli kweli. Sasa ngoja tuone Valentine ya mwaka huu hapa Diamond Platnumz atatuambia kitu gani. Na hata Fayma wengi wamehisi huenda anahitaji labda kumtambulisha bebe wake. Huku wengine wakisema kwamba huenda hata Rayvanny pamoja na Paula wamekaa kimya sasa hivi, wanaisubiri tu hiyo siku ili mradi tu waanze kufanya yao. Kuna wengine ambao hawaamini kama wawili hawa kweli wameachana. Unafahamu Rayvanny alimtungia kabisa wimbo Paula wa Valentine, yani ndo Valentine wake. Bana, anapenda akicheka zile lips zake, atamfanya aende akapeleke mahali kwa Masanja. Yani mengi sana ambayo aliyazungumza kwenye ule wimbo, na kuna siku Paula aliucheza kwenye TikTok yake, aliucheza karinga nao watu wakasapa, nimeona anazungumza tutafukua makaburi hadi basi mtu uliimbiwa hadi wimbo wa Valentine lakini umeachika. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana hapa wa Paula pamoja na Rayvanny kutokuachana kutokana na haya ambayo yanaendelea. Lakini kama ndivyo, ni kwa nini Paula bado anaendelea kumpiga vijembe Fayma? Kuna kitu gani hapa? Kati Fayma alishasemaga yeye hana shida ndogo ndogo. Yani tuseme hana shida kabisa na Paula, anayeheshimu mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula na mambo mengine kama hayo. Lakini ndio hivyo, kidongo kimerushwa, na si kwa Fayma tu bali kwa mtu yoyote ambaye inakuhusu wewe unayejiona uko juu ya miaka 21. Paula anatuambia eti Valentine haituhusu. Kwa tukae kwa kutulia. Wao wenzetu na si ambao damu mbichi mbichi bana. Ndio inawahusu. Watu wengi sana hapa wamecomment jamani. Hii posti imewekwa huko kwenye page kadha wa kadha. Kama huyu hapa alicomment akasema, kwa hiyo mama yake alivyokuwa anamwagiwa maua na konde, ila shangazi katoka mkoa gani? Nauliza kwa mama yake kipindi kile, na mama yake alikuwa miaka 30 na huko alikuwa anamwagiwa maua yale na ya Valentine na Harmonize, na maana yule ni nani sasa? Huyu anasema mtoto toka anyway. Huyu anasema utaifikia tu siku ya wanawake duniani, kwani mbali basi. Alafu akacheka, anamwambia Paula kwamba hiyo siku utaifikia tu, na endapo utafika hiyo miaka 21 sidhani kama utaweza kupost tena hivi vimemes. Na hisi labda utaweza kuongeza uko labda 25, 30, kwa sababu siku hata hazigandi. Kwa unaweza tu ukafikia hiyo miaka hata hiyo huo yani hizo stage za wanawake. Huyu anasema huyu mshamba sana. Valentine's ni siku ya unayempenda. Inaweza kuwa mama, hata baba, hata ndugu zako. Huyu akili yake ndogo ishamwambia kuwa Valentine ya boyfriend na girlfriend. Huyu hapa anasema ila mishangazi inatoa povu humu, kadem kamepiga kwenye mshono. Mwingine akasema kwa hiyo mama yako tumuiteje, stress za kuachwa hizo, saizi utaongea yote na bado. Huyu anasema anajikuta nani huyu kenge? Anasema mshamba kweli huyu mtoto, kuonyesha mapenzi haina kikomo cha umri. Tena sisi ndo wenye mapenzi, nyie bado mnachezewa chezewa tu, pumbavu kweli. Unaona watu namna ambavyo ameshusha povu, na ukijaribu kuangalia hata haya majina yote ni ya wakike ndo walio comment hapa, na hisi hawa sasa ndo wale mashangazi ambao wanakaribia, ambao ndo Paula amewaambia wasubiri tu siku ya wanawake duniani.
Ehe, kwa sababu wametoa mapovu kweli, kwa inaelekea dongo limewaingia ipasavyo. Huyu anasema nilikuwa nakupenda kumbe kashenzi tu, hakana adabu. Kwani wewe umri unaoringia unafikiri hautoongezeka? Anzia leo, sipo, kuanzia leo sipo upande wako tena. Paula amepoteza mashabiki jamani, kisa tu kuposti memeze. Yeye anasema kinashangazwa amepanic. Yeye anasema tuanze na mamako. Yeye anasema kwani unadhani miaka inaganda? Alikuwa na mwaka mmoja, saizi yuko 18 plus. Siku hazigandi, hata mama yake amekuwa shangazi yake. Huyu anasema kwa hiyo mama yake anyway, mwingine alicomment akapa akasema hiyo miaka uliotaja ni ya wanafunzi, kuanzia hiyo miaka kwenda juu ndo ya watu wa Valentine. Sasa huyu anasema hako ndo maana kalifeli, hamna kitu, hajui hata maana Valentine Day. Yeye ana anyway. Huyu anasema muiteni huyu anasema mbona na wewe jamani, comment nyingine hapa, lakini issue nzima ndio hiyo hapa. Huyu anasema angalia historia ya Valentine utajua maana yake, wewe mjinga, na sio siku ya wapendanao. Kweli hapa hatuna msomi. Kwa hiyo ndo hivyo. Paula alisema Valentine Day ni ya wadada kuanzia miaka 21 kushuka chini. Ukizidi hapo we shangazi, subiri siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo wale wote ambao wana miaka 21 kwenda juu, Paula amewaweka kwenye lile kundi la mashangazi ama wanawake ambao hawastahili kabisa kusherekea siku hii ama kuiadhimisha, akiwemo nani? Fayma, ambaye watu wanafikiria hili dongo ni maalum ama limemlenga yeye kwa sababu ndiye ambaye alikuwa anasema kwamba hajafanya photoshoot, hajafanya 1 2 3, yani yuko na ile amsha amsha ile ya Valentine kufanya photoshoot, kujiandaa nini. Kwa hiyo hapa Fayma amepewa dongo lake kwamba yeye asubiri tu siku ya wanawake duniani, shangazi. Valentine Day zinawahusu wao, wale wabichi wabichi. Ngoja tuone itakuwaje kwa mwaka huu kwa Rayvanny pamoja na Paula jamani. Mimi kama na yani kama karoka nakuja alafu kana kataa hivi kuhusiana na kuachana kwa wawili hawa. Pengine wanaisubiri tu hiyo siku ili wafanye jambo lao na mambo mengine kama hayo. Anyway, drop comment yako hapo niambie, je, na wewe unaafikiana na Paula kuhusiana na umri huo kwamba kuanzia miaka 21 kushuka chini ndio siku ambayo inafaa Valentine, ila kuanzia miaka 21 kwenda juu ni mashangazi ambao hawastahili kabisa, yani wasubiri tu siku ya wanawake duniani. Anyway, huu ni utani wa Paula kwa mashabiki na mashabiki wamekerekwa kweli. Wamemtusi mtoto watu, mara mjinga, mara mshenzi, mara sio msomi, ndo maana alifeli. Hayo yote ni kwa sababu tu dozi imewaingia. Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati.